Kwingineko, viongozi kutoka magharibi mwa nchi wamemsuta Waziri Ezekiel Machogu kwa kile wanachotaja ni kutepetea kazini, huku walimu wakizidi kukumbana na hali ngumu shuleni. Wakizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa lishe kwa shule za eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, katika shule ya upili ya St. Teresa's Kabula, viongozi hao kwa kauli moja wamemtaka Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kuachilia fedha kwa shule ili kuendeleza masomo. Vilevile, walimu hao wameitaka serikali kuwekeza fedha zaidi katika kuajiri walimu wa sekondari msingi, yani JSS.
Kuanzia hii bili ikimalizika, mnaanza kulipa ushuru. Na hawa ni wamama wa chini. Sisi tumelelewa kwa sababu ya mama kama hawa. Mheshimiwa Rais, wewe wakati ulikuwa unasema wewe ni mtu ya mahasla, hustler gani anashinda mama mboga? Mama ambaye amejinyima aende auze omena ili watoto wake wakule. Mama gani anashinda huyo?
Na hii hoja ambayo iko kotini, iko nini, iko bunge, sio hoja ambayo itatusaidia, kwa sababu kile Kenya inahitaji ni viwanda. Kenya haihitaji manyumba, nyumba itakuja baadaye. Tukijenga viwanda, watu watajenga manyumba, lakini mtu atajenga nyumba akae njaa. So hii hoja ya kuweka gharama ya uzalishaji juu kiasi mpaka wawekezaji hawezi wakafanya biashara hapa Kenya, tunaipinga, tunaipinga, tunaipinga.
We must tell CS Machogu to release the money to the schools. The school and education is the equalizer, is the poor person's opportunity and chance to also have a place in this country. So we cannot have them holding on to the money, onto capitation, and refusing to take those monies to the schools.